Chama cha ushirika cha Waumini kinatoa wito kwa ushirikiano kati ya vyama vya akiba na mikopo na serikali ili kuimarisha uwajibikaji kama njia ya kukuza maendeleo ya jamii. Akiongea katika kanisa la Katoliki la Consolata Shrine katika kaunti ya Nairobi wakati wa mkutano wa kila mwaka wa wajumbe wa kitaifa, mwenyekiti wa chama hicho Daktari Edmond Okari alitoa wito kwa waumini wa kanisa Katoliki humu nchini kujiunga na chama hicho, akisema kinatoa mikopo ya riba nafuu na bidhaa nyingine za uwekezaji zinazosaidia maendeleo ya wanachama binafsi na vilevile jamii kwa ujumla.
And we want to keep encouraging our members to continue saving, to come for access to loans and other credit facilities that we have at extremely competitive rates. And I think that is the only way that we are going to grow, we are going to empower people economically. I want to encourage our members that they continue saving, they continue accessing credit at very competitive rates, but even as they enjoy their dividends, I remind them that they should not eat the seeds, they should plant again, so that whatever they receive as interest and dividends, they may also purpose to invest some of those resources they use or the money they will get prudently, so to remember that there is tomorrow.
Na tunafanya juu chini kama wanahalmashauri, yani ile board of directors, kuhakikisha kwamba rasilimali za wananchi zimetunzwa na ziko salama na hamna wasiwasi yoyote kwa yeyote kudhani kwamba huenda sijui chama kikawa na nini. Sisi tuko imara kwa sababu tunasimamia imani yetu kama Wakristo wa Katoliki kwamba lazima tuwatendee watu wetu haki.